Kwa wale waliothubutu kuingia kwenye huu mfumo wa mageuzi, matokeo yameanza kuonekana. Tulipokuwa hapa mwaka jana, STAMICO tuliwapa zawadi hapa mwaka jana. Mwaka jana. Kwa wa kwanza STAMICO tumewaona. STAMICO mnawajua walivyokuwa wakisuasua, walivyokuwa kazi haziendi, lakini wamebadilika. Wameweza kuongeza mapato kutoka shilingi bilioni 1.36 mwaka 18/19 na sasa wana bilioni 85 mwaka 23/24. Kwa imetoka kuwa shirika la hasara na sasa wanatoa gawio serikalini. Mwaka jana nadhani mwaka huu tumepokea bilioni 9 kutoka STAMICO. Sasa mageuzi haya yamekuwa na mchango mkubwa pia katika kuwawezesha wachimbaji wadogo, kwa sababu mashirika tunafanyia reform, hata wachimbaji wadogo nao wamekwenda kwenye reform, na sasa wachimbaji wadogo wanachangia 40% kwenye mapato ya madini kutoka kule chini walikokuwa, au kutoka kuonekana kwamba hawa ni walanguzi tu, tunafukuzana nao kama hata hao wanavusha dhahabu wanafanyaje, lakini tumewaweka kwenye mfumo mzuri na kusimamiwa na STAMICO. Sasa wanachangia 40% kwenye mapato ya madini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele tuendako, nataka kuzungumzia swala zima la mashirika kuwekeza vizuri kwenye maeneo ya kimkakati. Eneo moja la kimkakati ni food security. Nikiwa kwenye ziara Morogoro, nilifungua kiwanda cha Mkulazi Bigiri cha NSSF wakishirikiana na magereza. Hawa waliwekeza kimkakati, lakini wameweza kufanikiwa baada ya mageuzi kadhaa. Kwa nini naita eneo la kimkakati? Mnajua mwaka huu, mwanzo wa mwaka April, nadhani March, April, May, tulikuwa na kishindo kikubwa cha sukari. Lakini eneo hili lote limeshikwa na private sector, ambao wale sawa wanatekeleza sera za serikali, lakini mikakati ya kwao wenyewe, numbers wanazijua wenyewe. Sasa unaweza ukawa na shortage ya kitu na usiwe na la kufanya. Kwa hiyo tulichofanya kutoka kwenye ile shortage ni kuagiza nje ya wao, tukajaza sukari kwenye nchi, tukaweza kumsaidia mnyonge. Bei ya sukari ikashuka na sukari ikasambaa ndani ya nchi. Lakini kile kimeudhi wenzetu, kwa tuna kesi nao sasa. Wanatupandisha wakitushusha, kwa nini mlifanya hivi? Sasa unajiuliza, umwekezaji kama Mtanzania hivi kweli alipenda mjomba wake kule kijijini akanunua sukari kwa 6,000 kwa kilo? Kweli 6,000 kwa kilo? 8,000 kwa kilo? Kwa kuangalia tu faida ya kiwanda chake, kwa kuangalia interest yake. Lakini that's private sector. Imeitwa sekta binafsi kwa ubinafsi unakuwa mkubwa sana. Tukipata mikiki ya private sector, sukari ya mashirika ya umma inayozalishwa na mashirika ya umma inakwenda kutoka, inatufaa. Wananchi wanapata sukari, hatupati shida ambayo tumeipata mwaka jana, wala kunakuwa hakuna yale makesi ya kupelekana na kuzuiana. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kimkakati na huo ni mfano mmoja. Kwa mnaweza mkashirikiana baadhi ya mashirika, mkaangalia maeneo ya kimkakati, mkaweza kuwekeza na taifa likabaki salama.